Hey guys, mko aje? Mko fiti? Pia mimi niko fiti. Nimewamiss. Wangapi hapa mmenimiss? Mko. Anyway, tuache hiyo by the way guys. Mimi niko hapa hivi hata mkiona kama na smile. Na try to yani kusmile tu juu. Kusmile for free, kucheka ni free. Wanasemanga pia ukicheka ndio siku zinaongezeka. Guys, hope mmeona hiyo video yenye Levin alipost. Mimi jana sijafanya video juu nimekuwa kwa wakati mgumu kabisa. Juu msee Van, msee, huyu msee, yani mimi nasema huyu msee guy, huyu msee like maisha yake iko mbaya, maisha yake yani iko hatarini vibaya sana tena zaidi. Yani huyu msee sijui saizi ni vitu gani anaona. Huyu msee yani sijui ni vitu gani saizi ana nini anaona like msee mfika mahali paka anaweza kushika tai atake kunyonga, anataka kukunyonga yani msee. Mimi sijui niseme tu nini. Wenye mmeona hiyo video ya Levin ndio. Alafu sasa nashindwa like nyinyi haters wenye mko hapa. Mnajua wakati mgumu wenye tuko saizi. Lakini bado mzee unaendelea tu yani kucomment matope. Mzee unaendelea tu yani kucomment tu kitu yenye unafikiria. Mbona sasa? Yaani si try tu yani kuwa tuna ile tu roho ya ubinadamu tu, yani useme hii kitu pia we kesho itafanya nini, itakupata. Ili jambo si eti wewe unachukua ikiwa ni kama unaibeba ni kama ni comedy, unaibeba ni kama ni jokes, unaibeba ni kama yani tumekuja hapa kutafuta chakula ama tumekuja hapa kutafuta sijui nini. Hatuko hapa kutafuta chakula guys. Hatuko hapa kutafuta chakula. Hii story ilianzia pale chini, ndio hii imekuja yani imechimbua hadi vitu zingine zilikuwa zimejificha ndani. Na mimi nasema like watu wenye mnasema, nimeona kwa comment zangu mnasema eti sijui Levin ati ako na mdomo, ati sijui hata hawezi hoji mtu. Wewe unasema Levin hawezi hoji mtu. Mbona uko pale unawatch hiyo content, unamsikiza? Yeye ndiye ametusaidia by the way. Kama si yeye story yote ingekuwa inajulikana. Hata wewe mwenye uko hapa mwenye unakuja unapata nguvu ya kucomment vitu zenye una comment. Ungekuwa na hiyo nguvu, ungetoa hiyo nguvu, ungejuaje kitu kama hii inaendelea? Hii content hii kitu imefanyika na si eti kwa kupenda. Si eti ni kwa kupenda, lakini hata kama imeshafanyika pia wewe inakuelimisha mahali. Inakuelimisha mahali. Si eti kuelimishi. So we kama maybe unasema eti huyu msee atajui kunini sijui ajui kufanya nini. Sawa basi we fanya hivi basi, wewe mwenye unajiona shupavu basi. So we basi ujitokeze basi utusaidie basi. Juu unaona like yeye ako hapa anatusaidia lakini wewe unambebea chuki. Unambebea sa chuki ya nini guys? So guys, wenye mnasema mnaniuliza about Levi na no sorry about Van, hadi nimechanganyikiwa by the way. Wenye mnaniuliza about Van, Van hayuko kwa condition fiti. Msee hayuko kwa condition fiti kabisa. Kabisa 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 kabisa. Jana umeona issue zote zilitokea hapo. Ndio huyo hapa after hizo issue kutokea nini na nini, msee akakuja akakuli. Pastor hakuweza kufika juu alisema ako mbali kiasi, alafu pia time ilienda kabisa na alikuwa mahali penye angefika hiyo time. So nimeongea na Levi, Levi anakuja. Tujaribu yani kujua venye tutafanya juu msee yuko fiti, msee yuko fiti. Mtasema maybe nakuja hapa naongelea kitu kimoja nikirudia, lakini mimi naambia tu msee yuko fiti. Dondo hizo zimekataa kutoka. Dondo hizo zimekataa kutoka. Ingekuwa na hiyo uwezo hata like imani ingekuwa poa. Juu msee saizi mkia ndio hiyo imemea, inaendelea ikikuwa kubwa. Mkia inakuwa kubwa. Yani venye tu nilieleza kwa ile video ya Levin, hii mkia inatoka manyoya, inabaki sasa red. Inabaki red kabisa. Sasa huyu msee hadi macho imechange. Macho imechange. Wewe sasa unaona like ukiangalia macho ya mtu normal kuna kuanga na iko na yani sijui nisemaje. Macho ya Van sasa ukimwangalia umaiona paka yenye inaangalia, paka imai kuangalia usiku. Paka imai kuangalia usiku. So macho ya Van sasa akikuangalia iko hivyo sasa. Ni kama yani anakaa paka yani huyu msee ndio, alafu ako na nguvu zingine zenye akiinuka yani hata nashindwa tu like hey.
Wacha tuone tu pastor akuje, tuone tu venye tutafanya. Tuone tu venye tutafanya juu kitu like imekuwa wazi. Betty, kitu yenye unafanya, kumbuka bado una uzazi. Bado Betty unazaa. Usifanye hii kitu pia kesho ikakuja ikakufikia ikakugeukia ikageukia familia yako ama watoto wako wenye unapata. Si tunakuombea ifanyike hivyo. Lakini kumbuka bado pia una uzazi. Hiyo tu ndio jambo tu nitakuacha tu nalo. Sitaongea mengi, acha tu ngoje tu. Mimi kazi yangu naomba tu, naomba tu Mwenyezi Mungu kazi yangu arudi sawa. But Betty, kumbuka we pia bado unazaa. Haujakamilika bado.